Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'alluma ta'lim at-tadhkirata wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada wal-hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad-da'wata wad-dalala ala al-khair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaitu hudur majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawadi talabati al-ilm, nawaitu samaa kalamillahi ta'ala, nawaitu samaa hadith rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu samaa kalam al-ulama billah, nawaitu an-nadhara ila wujuhi al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna ahsana al-hadith kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Wa bis-sanad muttasil al-imam al-muhaddith al-imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa adama naf'a bihi wa bi'ulumihi sharifa fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi katika kitabu chetu cha Al-Arba'in an-Nawawiyya. Tupo katika hadithi ya 7. Anasema al-hadithu sabi', hadithi ya 7. An Abi Ruqayyah Tamim bin Aus ad-Dari radhiyallahu anhu. Hadithi amepokea Saidina Tamim ibn Aus ad-Dari. Hapa amesema an Abi Ruqayya, baba wa Ruqayya. Kwa hiyo amepewa kunia hii ya kuwa ni baba wa Ruqayya kwa sababu ndiye mtoto wake, na kunia ni mtu kupewa jina kwa kunasibishwa baba fulani au mama fulani, hii inaitwa kunia. Kwa yeye Saidina Tamim amepewa jina hilo Abi Ruqayya kwa sababu Ruqayya ni mwanawe, na hakuwahi kupata mtoto zaidi ya huyu mtoto wa kike. Anasema an Abi Ruqayya Tamim bin Aus Dari radhiallahu anhu. Na huyu bwana Saidina Tamim bin Aus yeye amesilimu mwaka wa 9 Hijri, ndipo aliposilimu na amepigana vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kahudhuria vita vingi, na alikuwa ni mtu ambaye ameshikamana na dini na mwenye kupenda kusoma Qur'ani. Alikuwa akihitimisha Qur'ani nzima katika rakaa moja. Hiyo ilikuwa ni moja katika manaqibi yake huyu bwana, alikuwa akihitimisha Qur'ani nzima katika rakaa moja. Kwa hiyo huyu bwana vile vile baada ya kufa Saidina Uthman radhiallahu anhu alihamia akaenda kuishi Sham na akafa huko Sham mwaka wa 40 tokea kuhama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Nasaha maana yake nasaha ni kumpendelea kheri au kumpendelea jambo zuri yule unayemnasih. Kwa hiyo nasaha ni kitu muhimu sana, ni kule kumpendelea mwenzako kitu ambacho ni cha kheri na ni jambo zuri. Kwa hiyo aliposema ad-dinu an-nasiha, maana yake nguzo kubwa katika dini ni nasaha, au asli ya dini ni kupeana nasaha. Qulna, tukasema sisi tulikuwa tunamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman hii nasaha ni kwa nani? Akasema liman ya Rasulullah, kwa nani ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala lillahi, ni kutoa nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana yake kuwa nasih watu katika swala linamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni kuwa nasih nini? Wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasimshirikishe, wafanye ikhlasi katika amali, kufanya taa, kujiepusha maasi na kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Na imepokelewa kwa Nabii Allah Isa alayhi salam kuwa wale wanafunzi wake wale alhawariyuna walimuuliza, mani nasihu lillahi, ni nani mwenye kutoa nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Akamwambia, alladhi yuqaddimu haqqa Allahi ala haqqi alkhalq, ni yule mwenye kutanguliza haki za Mwenyezi Mungu juu ya haki za viumbe. Na ikiwa yatagongana kwake mambo mawili, jambo la dunia na jambo la akhera, basi ataanza kwa haki ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndo annasihu lillahi. Kwa hiyo ad-dinu nasiha, qulna liman ya Rasulullah, akasema lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kumwamini, kuto kumshirikisha, kufuata amri zake, kuacha yale aliyokataza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wali kitabihi, na kwa ajili ya kitabu chake ambaye ni Qur'ani. Na Qur'ani, nasaha katika Qur'ani ni nini? Ni kwa kuiamini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na kufanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani na kuadhimisha Qur'ani. Na katika jambo kubwa vile vile ni haramu kunyoshea miguu msahafu au Qur'ani. Pahala pana Qur'ani ukanyoshea miguu, ile ikiwa msahafu uko juu wewe ukanyosha miguu chini ni sawa, lakini bila hivyo ni haramu. Na vile vile ni sunna kuwa Qur'ani mtu akishika au akipita nayo usimame kwa ajili ya kuadhimisha Qur'ani, vile vile kuubusu Qur'ani, vile vile kuubeba kwa hishma na adabu. Hizi zote ni katika adabu za Qur'ani ambazo mambo haya mengi kayataja Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha At-Tibyan. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wali rasulihi, na kupeana nasaha kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nasaha kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni vile vile kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsadikisha kwa yale yote aliyokuja nayo, na kujilazimisha kumtii yale yote aliyoamrisha na kuacha yote yale aliyokataza, na vile vile kujipamba na tabia zake njema na adabu zake tukufu, na kuwapenda ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda masahaba wote. Hii yote ni katika nasaha kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wali aimmati almuslimin, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na kwa viongozi wa Kiislamu, wale wenye kutawalia mambo yao, ikiwa ni imamu, ikiwa ni mufti, ikiwa ni kadhi, atakayekuwa. Na hapo amekhtalifiana wanavyoni, aima viongozi nani? Ni viongozi mfano wa nchi au pahala, au hata wale maulama. Kwa hiyo ukisema ni maulama ni sawa, na ukisema kuwa ni viongozi pia ni sawa. Na namna ambayo ya kufanya nasaha kwa hao viongozi wa Kiislamu ni kuwasaidia katika haki na kuwanusuru katika kuto kudhulumu, na vile vile kuwakumbusha pale wanapoghafilika, kuwaombea dua ya kheri, na kutoa zaka, kuwapa zaka ikiwa wanakusanya zaka, lakini vile vile kukumbuka kuwa tunaambiwa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kutiiwa mtu aliyeumbwa katika kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ajitahidi kuwa katika kule kufuata amri za viongozi, asifanye maasi ya kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amatihim, na Waislamu wote kiujumla waliobakia, ambaye hawa watakuwa sio viongozi, si maimamu, si ni watu wa kawaida tu. Akasema wa amatihim, na Waislamu wote. Na Waislamu wote maana ya kuwapa nasaha au kuwa nasih ni kuwaongoza katika yale yaliyokuwa ni kheri kwao, katika dini yao, katika dunia yao, kustiri zile aibu zao, kuto kudhihirisha au kuto kuwafedhehesha. Hii ni jambo muhimu sana, na kuwapendelea kheri na usiwapendelee shari. Lakini vile vile wanavyoni wameeleza kuwa kuna adabu za kutoa nasaha, na wameeleza adabu kubwa ni kutoa nasaha kwa upole. Imamu Shafi'i radhiallahu anhu anasema mwenye kumwaidh au kumpa nasaha ndugu yake kwa siri, basi amempa nasaha na amefanya vizuri, na mwenye kumpa nasaha au mawaidha mbele za watu, basi amemfedhehesha. Lakini vile vile inatakikana kwa yule mwenye kutoa nasaha asijione yeye yuko juu ya yule anayempa nasaha, bali akichukulie yeye yuko chini yake na yeye ni sababu tu ya kumsaidia mwenzake kupata mwongozo na kupata uongofu zaidi, kama vile ambavyo Saidina Al-Hasan na Saidina Al-Hussein walipomkuta mtu mzima ambaye anatawadha lakini anakosea katika udhu wake, wakaenda kuwa namna gani wamuelekeze, wakamwambia hebu tutizame sisi tukitawadha, je, tunapatia au tunakosea? Walipotawadha, alipoona yule bwana akagundua kosa lake, akasema hakika mimi ndio nilokosea na nyie mpo sawa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa adabu za nasaha. Anasema Imamu Nawawi, rawahu Muslim, hadithi hii amepokea al-Imam Muslim. Kwa hiyo ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, na hadithi hii amepokea Imam Muslim. Tunaishia hapa Darasa yetu. Allahumma la tamnana anil ilmi bimani'in wala taqtana anhu biqati'in wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.